Mwanaume huwa halali nyumbani, bali anafanya nini? Anajitoa kwa ajili ya familia yake. Yaani yuko tayari yeye arudi akiwa ni mchafu, yuko tayari arudi akiwa na majasho, yuko tayari arudi akiwa na manundu, lakini familia yake imefanya nini? Iko salama na imekula, imeshiba, kama ni matatizo yamefanya nini? Yametatulika. Hana uoga. Kama ni kuugua anapambana, watu anatibiwa. Kama ni njaa anapambana, watu anakula. Kama amekosa kazi haogopi, anatoka kwenda kutafuta hata kazi ambayo haina hadhi sana. Wanandoa wakikoseana hawarekebishani kwa uadui wala kwa ukatili wala kwa ujeuri, bali hurekebishana kwa kuheshimiana, kwa kuchunga hisia za mwenzake katika mazungumzo, hisia za mwenzake katika lile ambalo amemkosea, hisia za mwenzake katika maneno atakayoyatoa. Kwa hiyo anachunga mipaka yote. Sifa ambazo zinaweza zikaondosha heshima ya mume kwa mwanamke. Kuna baadhi ya mambo mtu akiyafanya yanaondosha ile hadhi na heshima ya mwanaume mbele ya mke wake. Jambo la kwanza, alkadhib, uongo. Hili ni jambo la kwanza ambalo mume akiwa nalo basi hupoteza ile imani yake kwa mke wake. Akishagundua kwamba mume wangu ananiongopea, ima ananiongopea katika muamala, ima ananiongopea katika yale mazungumzo yake na yale anayoyafanya, basi ukute kwamba kwa kufanya hivi kitendo hicho kinamfanya yule mwanamke amuone si lolote na wala si chochote. Arrajulu alladhi yakdhibu bistimrari yufqidu ihtirama almar'a wa thiqatiha bisur'a. Mwanaume ambaye husema uongo mara kwa mara, basi huwa kitendo hicho kinampelekea huyu mwanamke amuone kwamba huyu ni mtu wa ovyo tu. Jambo la pili, alkhiyana. Mwanaume kuwa ana khiana na mkewe, hivi huwa vinapelekea mke asimheshimu tena yule mume wake. Alkhiyanatu zawjia au alatifia tuaddi ila fuqdani thiqa wal ihtiram bishaklin kabir. Khiana ya kindoa au ya kimapenzi inapelekea kukosa imani mwanamke juu ya yule mume wake. Khiana ya kimapenzi ni kama vile mwanamke kuhitajia kitu alafu mume aseme kwamba sina uwezo wa kitu kile, na ile hali huyu mume anao huo uwezo, lakini kwa sababu anamfanyia khiana, hana mapenzi ya kweli, basi unakuta akija kugundua kwamba huyu alikuwa ananiongopea, sio kweli alikuwa hana uwezo, basi kitendo hicho kinapunguza hadhi ya yule mwanaume kwa yule mwanamke. Jambo la tatu, adhaaf, mwanaume kuwa dhaifu. Adhaafu huna la yani albukaa au at-ta'bir anil mashair. Udhaifu haimaanishi kulia wala kushindwa kujielezea hisia zake, bali yani adhafu fi ittikhadhi alqararat, ni kule kuwa dhaifu na kuchukua maamuzi ya kifamilia. Jambo linahitajika maamuzi, jamaa anangoja mama yake amwamulie au baba yake au dada yake. Hilo ni jambo ambalo linapelekea yeye yule mwanamke kumuona kwamba huyu jamaa hana uume. Sisemi kwamba hana uume ile kiungo wala hana uume kile jinsia, yani hana ya matashi ya kiume. Anatakikana awe na matashi ya kiume ya kutoa maamuzi kama baba wa mwenye nyumba na kama mwenye nyumba ambayo anatakikana aamue jambo kwenye familia yake. Sasa inapofika mahala yeye jambo linatokea alafu halitolei maamuzi, anangoja ngoja watu wengine pembeni waliseme au walitolee maamuzi, hiyo inamdondosha hadhi yake kwa mke wake. Jambo la nne, aljubun, uoga. Arrajulu aljabani alladhi yataharabu min almuwajahati au yatajannabu tahammul almasuliya. Na uoga sio kutishika kwa mende aliyoko nyumbani au ukaona mjusi ukaanza kukimbia. Uoga tunaokusudia hapa ni mtu kuyakimbia majukumu ya nyumbani kwake. Mimi siwezi hilo. Yeye alitakikana asimame kama mwanaume ambayo anatakiwa awe ni mwenye kuyasimamia majukumu ya familia yake. Hayaogopi.
Kama ni kuugua anapambana watu anatibiwa, kama ni njaa anapambana watu anakula, kama amekosa kazi haogopi, anatoka kwenda kutafuta hata kazi ambayo haina hadhi sana. Muda wa kuwa hana kazi ambayo anatakiwa ameajiriwa, basi anahangaika. Mwanaume huwa halali nyumbani, bali anafanya nini? Anajitoa kwa ajili ya familia yake. Yaani yuko tayari yeye arudi akiwa ni mchafu, yuko tayari arudi akiwa na majasho, yuko tayari arudi akiwa na manundu, lakini familia yake imefanya nini? Iko salama na imekula, imeshiba. Kama ni matatizo yamefanya nini? Yametatulika. Hana uoga. Al-udwania, uadui. Mwanaume kuwa ni adui, yani ni mtu wa visasi kwenye familia. Istikhdami al-unfu al-jasadi, yani kutumia ukatili wa mwili. Kosa sio la kurusha mkono, asharusha mkono. Huyu ni ana maisha ya kiuadui wadui. Kosa sio la kukejeli wala yani hatumii mkono kwenye kurekebisha kitu, yani kwenye kusuluhisha jambo au kwenye kukosoa, bali anatumia maneno mazuri na anatumia lugha nzuri na anatumia muda mzuri wa kuongea na yule mwenzi wake. Hatumii ukatili wala hatumii ujeuri, uadui, kwa sababu wanandoa wakikoseana hawarekebishani kwa uadui wala kwa ukatili wala kwa ujeuri, bali hurekebishana kwa kuheshimiana, kwa kuchunga hisia za mwenzake katika mazungumzo, hisia za mwenzake katika lile ambalo amemkosea, hisia za mwenzake katika maneno atakayoyatoa. Kwa hiyo anachunga mipaka yote, hata kama yule ambayo anaongea naye yuko chini kiumri, yuko chini kicheo, yuko chini kinafasi. Kwa sababu siku zote mwanamke akishaolewa, hata kama akaolewa na yule ambaye anaweza kumzaa, tayari wameshakuwa sawa, wameshakuwa renki moja. Kama ni mtoto wa mfalme kaolewa, kamoa, yani mtoto wa mfalme kamoa mtoto wa nani? Wa mtumwa. Siku hiyo hiyo naye anakuwa ni mfalme. Anakuwa ni queen kwa sababu ya kuolewa na nani? Na huyu jamaa ambao ana hadhi. Tajiri kamoa maskini, na yeye ashakuwa ni tajiri siku hiyo hiyo, kwa sababu tayari aliyomwoa ni nani? Ni tajiri. Kwa hiyo mnakuwa level moja. Kwa hiyo unapokuwa unaongea naye lazima uongee naye kama mtu ambaye mko sawa naye, hata kama ni mtu ambaye unaweza kumzaa. Kwa hiyo uadui hautakiwi katika ndoa. Al-anania, ubinafsi. Mwanaume kuwa ni mbinafsi. Mbinafsi yeye kila kitu anajipendelea yeye. Hata mboga alizozileta anataka yeye apakuliwe nyingi kuliko watu wote nyumbani kwake. Kama ni matunda mnakula wote, kama ni mboga nzuri mnakula wote, kama ni mavazi mazuri mnatumia wote. Mtume swalla salam anatufunza faksiha idha ktasaita, mvishe utakapovaa, wa at'imuha idha at'amta, umlishe kila utakacho kula wewe. Sio mbinafsi unakula tu huko mtaani, ukienda kazini unatafuta makanga ya samaki, makanga ya nyama, sijui manini, unakula vizuri, lakini ukirudi nyumbani wewe hauna unacholeta kilichokuwa kinafanana na kile ulichokila huko kazini kwako. Mavazi unaovaa wewe unajinunulia tu, ukitoka wewe uko smart, lakini mkeo yani nguo toka alivyozivaa miaka 6 iliyotoka ndio hiyo hiyo. Usiwe ni mbinafsi. Naenda haraka haraka kwa sababu darsa rasmi ni hii ambayo tutakaosoma baada ya haya maneno. Almubalat, yani mwanaume asiyejali. Adamu lihtimamu bimashair wa rai almar'a, kutokuhisi, yani kutokujali hisia za mwenzake. Yani mwanamke akishagundua kwamba huyu mwanaume hana hisi, yani hajali vile ninavyohisi, kama labda afya yake, kama labda kitu hakipendi. Inawezekana wewe unatumia mafuta ambayo yeye yanamkera kwenye maumbile yake, ima na allergy, ima kadha katika afya yake, au muonekano wako wewe hujali kwamba ya nataka uonekane uwe smart. Unajua mwanamke pia hukereka na mwanaume ambayo si msafi. Wewe unarudi kazini ndio, lakini unarudi ukiwa una majasho, hutaki hata ile kuoga, unataka ulale hivyo hivyo ulivyokuwa, kama ulivyotoka kazini kwako.
Na wakati mwenzio kakaa kakusubiri, kavaa vizuri, kaoga vizuri, ananukia vizuri, lakini wewe hujali. Ah, mimi si mwanaume bwana, ninukie nukie kama mwanamke. Yaani unaona hivyo ndio vizuri. Hii ni mifano tu, lakini kutokujali ambako kunaweza kukasababisha mwenzio kukuhisi kwamba huyu hanijali. Taraddud, kusitasita kuchukua maamuzi. Adamu alqudrata ala intikhadhi alqarar, yaani mtu kusitasita kuto kuchukua maamuzi. Tuhame hapa huko hapa hapatufai, basi unasita tu. Ah, unajua nimezoea toka nizaliwe mimi naishi hapa hapa tu. Tuhame tukatafute maisha sehemu nyingine, hapa maisha magumu. Ah, mimi unajua toka nikulie niko hapa hapa tu. Huchukui maamuzi. Hii ni mfano. Inawezekana maamuzi yenyewe ni hata ya kubadilisha tu taa kwenye nyumba yako. Ah, subiri nitakuja kubadilisha. Subiri, kila siku ni subiri. Bana, kuna ndugu yetu anaumwa sehemu fulani, twende basi. Ah, subiri. Hauchukui maamuzi. Adamu alwafa bilwa'd, kuto kutekeleza ahadi. Ikiwa wewe ni mwanaume lakini hutekelezi ahadi za nyumbani kwako, unajua nitawapelekeni sehemu fulani, kila ikifika nikipata tu mshahara nitawapelekeni, kila mshahara unapofika hauwapeleki, nitawanunulieni kitu fulani, hautekelezi, nitaongeza kitu fulani, hauongezi. Kuto kutekeleza ahadi ulizozitoa inakushusha hadhi kwenye ndoa yako. Unaona? Hii ni mfano. Kwa hiyo unaweza ukachukulia vile vitu ambavyo wewe huvitolei nini, huvitekelezi katika aina za ahadi.